Tuangazie kidogo masuala ya maadili, Bwana Zembwela Beberu Babu.
Maadili eh?
Ehe, maadili.
Sawa.
Unajua zamani mtoto wa kike kuzalia nyumbani ilikuwa ni aibu kubwa sana. Yaani walikuwa wanaamini kwamba mtoto kufundwa, kufundika, kufundishwa maadili na nini. Yaani wanaamini kwamba mtoto ili atengeneze heshima nyumbani lazima kwanza atokee nyumbani, labda anaenda kuanza familia yake na mji wake, lakini anatoka akiwa fresh, kwa maana kwamba wengine wanaenda zaidi kwenye usichana, lakini wengine wanaangalia zaidi kwamba ni binti ambaye hajawahi kupata mtoto akiwa nyumbani. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana ambayo inajengeka katika familia ile ya binti na hata kule ambako binti pengine anakwenda kuozeshwa. Lakini sasa hivi imekuwa ni kawaida, yani fresh tu, binti akizalia nyumbani fresh, binti ana miaka 16 anaanza maisha yake, binti ana miaka 18, yani bado unamuona kabisa huyu bado anahitaji kuwa chini ya uangalizi wa wazazi. Of course mambo yamebadilika, maisha yamebadilika. Wakati mwingine unakuta binti anaanza kujitafuta akiwa mdogo, kisha maliza zake labda kidato cha sita, ameanza zake chuo mwaka wa kwanza wa pili, anaona sasa mimi nishakuwa mtu mzima, wacha na mimi nianze maisha yangu. Na wakati mwingine familia inamruhusu kabisa, kwa sababu ameshakuwa mtu mzima huyu, yuko chuo na vitu kama hivyo. Au akimaliza form 6 ile anaenda sasa ngazi ya chuo, anaona kabisa huyu tayari ni binti, ni mtu mzima. Lakini imekuwa ni kawaida pia sana binti kupata mtoto hata kabla ya kupata baraka ya ndoa ama riziki ya ndoa. Na unakuta watu wengine wanabariki kabisa mahusiano ambayo wanaona kabisa haya, yani hayana hata mwisho, yani wakiyacheki kibinadamu na kiutu uzima unaona kabisa hapa. Leo Zembwela unakaa na boyfriend wako labda miezi 6, mwaka, miaka miwili, mtu anakuuliza mbona hamzai? Aulizi lini mnaenda kufunga ndoa? Bwana, hakuna mipango ya ndoa kwa sasa. Na mtoto je? Yani hawafikirii kwamba kwa nini tusiwaze kuishi katika maadili yale, kwamba mtoto anatoka nyumbani, binti anakwenda kuolewa, ama mtoto hata kama ameanza pengine maisha ya kukaa chuo ya kujitegemea yale, lakini anaondoka akiwa fresh, anaenda kuanzisha familia na mme wake na familia yake huko. Wakati mwingine kuna ajali za kibinadamu za kimaisha zinatokea japo unakataa. Kuna ajali za kimaisha. Unajua wakati mwingine Zembwela, mtu anafiwa na wazazi wake, ndugu wakati mwingine wanashindwa kutekea, mtoto anaenda anajisimamia mwenyewe. Yani kuna ajali za namna hiyo za kimalezi na kibinadamu. Sasa we ulishawahi kujiuliza kwa nini sasa hivi mambo ambayo yako nje ya kimaadili yanapewa kipaumbele sana kuliko mambo ambayo yanapaswa kuwa katika mstari ulionyooka?
Kuna mambo mawili yamegawanyika mara mbili pia ambayo tunapata nne. La kwanza tumeondoka kwenye hofu ya Mungu, lakini ya pili tumeondoka kwenye mila na desturi. Hilo ni moja, tumeondoka kwenye hofu ya Mungu na tumeondoka kwenye mila na desturi, moja hiyo kwa mbili. Na hii nyingine ambayo inazaa nne sasa ya pili, ambayo na yenyewe na mbili zake, kuna wakati na nyakati. Sasa ukivikusanya hivi vyote kwa pamoja, kuondoka kwenye hofu ya Mungu na maadili, hii fungu namba moja, na fungu namba mbili la wakati na nyakati. Unajua sasa hivi saa yangu pamoja na rangi yake, hata wewe kama una saa ya kwenye simu, wakati utasoma mmoja. Lakini tukija kwenye nyakati, wakati mimi na wewe nyakati hizi tunaingia kazini, kuna wengine ndo wanatoka ba. Alafu safi tu. Binti wa miaka 10 na 20 anatoka saizi ba, yuko mbwi, kashikwa huku na huku.
Na vijana ambao sio kaka zake wala sio wajomba zake.
Mm.
Sasa kwenye hofu ya Mungu unakutana na amri inasema usizini.
Mm.
Na ili ibadilike kutoka kuwa uzinzi liwe tendo la ndoa, bisharti ufunge ndoa.
Mm.
Katika miaka hii uzinzi ni sehemu ya burudani, starehe, sifa, ujivuni na ni ushujaa pia. Ukiwa mzinzi maarufu unaitwa na mademu wengi ama unadanga.
Mm. Mwamba huyo. Kina dada unadanga eh?
Sasa kama kitu kimewekwa kwenye ushujaa na kimewekwa kwenye sifa, hakuna mwanadamu asiyependa sifa. Na kwa nini uzinzi umewekwa kwenye hilo eneo? Sasa hivi watu wanapatikana zaidi kwenye nyumba za starehe kuliko kwenye nyumba za ibada, kwa sababu ya nyakati.
Mm.
Miaka au wakati ulipokuwa unafanana, mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Wakati nyakati zilivyobadilika, mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzio.
Mm.
Wakati na nyakati. Sasa unajua kutoka ni rahisi sana kuliko kurudi, eh?
Eh.
Ndio ilivyo. Isipokuwa kwenye kota pini tu peke yake ndio inatoka kwa tindo na nyundo na inaingia kwa tindo na nyundo. Vilivyobaki vinakuwa vepesi zaidi kutoka kuliko kuingia au kuliko kurudi. Sasa kwa mimi ninavyoona, namna pekee ya kubadilisha hiyo haipo,
Mm. Kwa tulipofikia.
isipokuwa tu kwa wale watakaomrudia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Salma, kama unavyosema sasa hivi ukiwa na mahusiano katika miaka mitatu watu wanakuuliza kwa nini hamzai. Sio mahusiano. Yaani ukiwa huko unasubiri kudra ya Mwenyezi Mungu upate ndoa, watu watakuita mgumba na maneno mengi.
Mm.
Yaani utasimangwa wewe, yaani jamii yenyewe inakusukuma uende ukazini.
Mm.
Hana mtoto, wenzie wote mtaani wamezaa.
Du.
Hawa wanaodai wamezaa sio kwamba ndani ya ndoa wamezini.
Mm.
Ila wewe ambaye una hofu ya Mungu unasubiri basi upate ndoa, unasimangwa, kijiji kinakushangaa, mtaa hauelewi. Kuna wamama wengine tena wanaenda mbali, wakikutana na wewe mama, hakuna tatizo, tukupe dawa. Yaani ukazini.
Du.
Sasa kama haoni aibu mtembea uchi, mwangaliaje atacheka tu.
Mtembeo tupu.
Huyo huyo.
Mm.
Ndio hiyo hiyo. Atacheka tu. Atacheka tu. Kwa hiyo hapa ambapo tulipo sasa ni matunda ya mtoto kuwa na mtoto. Yaani sasa hivi tuna watoto wengi wenye watoto
Mm.
ambao hao watoto walipaswa walelewe kuwa na heshima, maadili na hofu ya Mungu, na wao wamekosa hayo malezi na wao wana watoto. Salma, wewe umeliangalia kidogo tu hilo, miaka michache ijao balaa. Ila tuna mambo mazito mengi kama taifa. Sana sana, mazito mengi mno sana.
Kwa nini ambacho kinapaswa kufanyika, labda turudi katika mstari wa maadili, Bwana Zembwela?
La kwanza lazima tukumbuke kwamba hakuna nyumba ilianzia kozi ya 4 kwenda juu. Ni msingi.
Mm.
Na msingi wa taifa lolote ni miwili tu: mila na desturi zake, hofu ya Mungu.
Mm-hmm.
Yaani kuanzia kwenye familia, ziangalie familia ambazo zimewekeza katika haya mambo.
Mm.
Ziangalie. Wana mtoto binti ana miaka 35.
Mm.
Wako naye nyumbani pale. Hawana tabu.
Hawana haraka.
Saa hizi wewe pita kwenye mitandao, vibinti vidogo kabisa, kibinti yani kama binti yangu mimi yule ya pili, kafunga mtandio tu.
Mm.
Kajiwekea mziki nakwambia, kajibinua hivi kaya jongoo. Kate kate. Sasa unajiuliza huyu ana attract, yani anavutia kitu gani?
Mm.
Kile kimtandio kimeshuka kabisa hapa mpaka katikati ya makalio hapo. Kaka namna hii kajongoo nakwambia kata kata tata tata.
Jamani, si mwanangu huyu. Anatafuta nini? Na ana baba yake, ana mama yake, na ndio alomnunulia simu. Anayecheka mwisho ndio ucheka sana.
Good morning. Habari za asubuhi.